Na mamlaka inakuweje? Na utendaji kazi wa mamlaka unakuwaje kwa watu ambao wapo kwenye serikali wamepewa mamlaka, baadhi ya nafasi zao au katika nafasi zao wamepewa mamlaka, lakini pia waajiliwa kwenye kazi zao nao pia wanapewa mamlaka, lakini pia waliookoka au sisi tuliookoka tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe hapo ulipo umepewa mamlaka, unayo mamlaka. Kwa kumbe mamlaka anaweza kamiliki mtu yeyote, ili mradi kuna mtu aliyempa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mamlaka haiji pasipo mtu kukupa mamlaka. Aliyoko kwenye serikali amepewa mamlaka na kiongozi wake wa juu. Ulioko kwenye serikali ya mbinguni au uliye katika wokovu umepewa mamlaka na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tujitambue kana kwamba kila mmoja anayo mamlaka, lakini mamlaka tulizopewa lazima tuone kwamba zinafanya kazi. Mamlaka uliopewa uione kana kwamba inafanya kazi. Usiwe na mamlaka alafu mamlaka yako ikawa haifanyi kazi. Ni mamlaka uliopewa lakini imekufa, hauitendei kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mamlaka hii ninayoizungumzia, Yesu kuna wakati akakaa na wanafunzi wake akawaambia, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Na akasema mahali pengine, akasema ya kwamba nimewapa mamlaka ambayo mtakula vitu vya kufisha lakini havitawazuru. Maana yake ni nini? Hawa watu wamepewa mamlaka ya kuitumia. Maana yake wanaweza wakafanya jambo lolote na wasifanywe na kitu chochote. Maana yake wameruhusiwa kufanya kitu chochote na wasifanywe chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mamlaka hii leo, watumishi wa Mungu au watakatifu wa Mungu tumepewa kwamba tuwe na mamlaka ya jina la Yesu, lakini pia kuna vitu tutavitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, navyo vitatutii kwa sababu tunayo mamlaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa kumbe mamlaka ambayo inatakiwa uwe nayo mtumishi wa Mungu, usijione kana kwamba wewe ni wa kawaida sana. Usijione kana kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Hapana, unayo mamlaka ambayo Mungu akasema ya kwamba tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na mtafanya vitu ambavyo ni vikubwa, na mtafanya hata zaidi ya mimi. Tazama, kuna wakati Yesu yuko na wanafunzi wake. Alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, Yesu Kristo akifanya maombi, watu wakawa wanapona. Anaenda huku watu wanapona, anaenda huku watu wanapona. Lakini baadaye Yesu akaona, hawa watu nimetembea nao kwa muda mrefu. Kuna wakati Yesu akawaacha wanafunzi wake, akaenda pembeni kidogo, wakabaki wanafunzi. Lakini wanafunzi walipobaki peke yao, wakawaletea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa, amezidiwa, anaumwa, ili wamwombee. Lakini baadaye inaonekana ya kwamba wale wanafunzi walivyoletewa yule mtu wakafanya maombi. Baada ya kufanya maombi, ikaonekana wameshindwa kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakashindwa kulitoa lile pepo. Baadaye Yesu anarudi Wale watu wamembeba yule mtu ambaye ni mgonjwa, anaumwa, ameshikwa na pepo. Yesu anarudi, wale watu wanamwambia, tazama bwana mkubwa, afadhali umerudi, tumemleta huyu mtu, huyu mtu ni mgonjwa, lakini wanafunzi wako tumewaletea hapa, wameshindwa kumwombea. Maana yake ni kwamba nini? Walishindwa kutambua kwamba wanayo nguvu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Walishindwa kujua kwamba wanayo nguvu ya mamlaka, na ndio maana wakashindwa kukemea yale mapepo yatoke. Lakini Yesu akawaambia akasema, enyi watu wenye imani haba, mtakaa nami mpaka lini? Mmeshindwa kufanya haya? Nimekuwa na nyinyi bado mpaka leo mnaonekana ni wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe lazima tujitambue, mtu uliokoka, ya kwamba wewe ni mtu mwenye mamlaka na una mamlaka ya kimungu. Yawezekana unaweza ukajiona ni wa kawaida, lakini mamlaka ulionayo sio ya kawaida. Ni mamlaka ambayo lazima uitumie. Lazima ujue namna ya kuitumia mamlaka uliopewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watakatifu wa Mungu, usijione kana kwamba wewe ni wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye umebeba mamlaka ya kimungu. Umebeba mamlaka ya kutiisha mapepo, umebeba mamlaka ya kutiisha magonjwa, umepewa mamlaka ya kutiisha wachawi, umepewa mamlaka ya kutiisha vitu vyote vilivyopo chini ya mbingu. Na ndio maana Yesu akasema, nawapa mamlaka, nendeni duniani na mkafanye vile ninavyowaagiza. Lakini pia kuna vitu ambavyo mtakutana navyo. Hivi vitu havitaweza kuwatisha nyinyi, ndio mtakuwa juu yake. Hebu nadhani tusome maandiko. Soma maandiko. Naomba mmoja nisomee kitabu cha Luka 10 mstari wa 17 mpaka 19. Luka 10 mstari wa 17 mpaka 19. Na Yesu asifiwe sana. Hao wengine 70 wakarudi baada ya kuona kule walikoenda pepo wamewatii, pepo wanakimbia, mapepo yanatetemeka, yakiwaona yanapata hofu, wakiwaona wana vibration. Haleluya.
Amen.
Maana yake walikuwa na nguvu. Maana yake hao watu walikuwa wamebeba nguvu ya ajabu. Lakini watakatifu wa leo, watumishi wa Bwana, je, tunaijua nguvu ya mamlaka kama hivi ambavyo hawa jamaa wakawa wanafanya? Wanasema tazama wale 70 wakarudi kwa furaha wakisema, tazama tulikotoka, pepo walikuwa wakitutii, tukikemea wananyamaza. Leo lazima tutengeneze nguvu ambayo nguvu itakuwa ni ya mamlaka ya kutiisha mapepo na majini na wachawi. Lazima nguvu hiyo tuwe nayo. Ukikemea mapepo kidogo, wachawi kidogo, leo wamenikaba leo usiku nilikemea jana. Manake nguvu tunayo ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu tunayo ndogo. Tukiongeza nguvu, manake tukitengeneza mashambulizi, mashambulizi yatawafikia adui, lakini pia sisi hatutadhurika, bali maadui ndio watakaodhurika na wataangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema tunatoa mamlaka kwa jina la Yesu, kila roho za mapepo lazima ziachie. Mgonjwa ameletwa, tunasema mgonjwa, kuanzia leo tunakutamkia kwamba hautaumwa. Akiondoka hapa amepona, yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake tumeipata nguvu ya mamlaka. Tunajua kitu tulicho nacho. Tunajua mamlaka tulionayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu uliokoka umepewa nguvu ya tofauti, na wewe ni tofauti na mtu mwingine yoyote utakayemwona. Lazima ujijue ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti na mtu mwingine yoyote utakayemwona. Utofauti wako unapokuja ni kwamba unakuta ya kwamba wewe ni mtu wa rohoni, Unapokuwa unatembea muda mwingi, usiwe ni mtu wa mwilini, bali uwe ni mtu wa rohoni. Maana yake una kitu cha ziada ambacho mtu mwingine hana. Haleluya.
Amen.
Una kitu ambacho ni cha kipekee ambacho mwenzio hana. Sasa wewe lazima ujue ya kwamba unapokuwa una macho ya rohoni, manake kuna nguvu ya mawasiliano kati ya wewe na Mungu inakuwepo katikati. Manake kwamba unaweza ukapita sometime kwenye mji wa mtu, alafu ukakutana na mtu ukakuta yaani kukuangalia tu hivi akaanza anatetemeka, anatetemeka, haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kuna nguvu iko ndani zinavutana kati ya roho wa pepo na roho wa Mungu, na ndivyo ambavyo watakatifu tunatakiwa tuwe. Usiwe mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kuwa mtu wa kawaida kawaida. Kubali kuwa mtu ambaye umebeba kitu cha tofauti ndani. Ni sawa sana kwamba mtu amebeba moto, anapotembea na ule moto, yani mtu hawezi akausogelea ovyo ovyo. Ni sawa sana kwamba leo mimi nikawa natembea alafu mwilini mwangu humu ninawaka moto, hakuna atakayenisogelea, maana kila atakayenisogelea anakimbia yeye mwenyewe, maana anaungua. Maana ni nguvu inatakiwa iwe ndani sasa ya moto ambayo watu watakuwa wanaiona kwako ya tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima tujijue kwamba tuwe na nguvu ya mamlaka ya kimungu. Tukiwa na nguvu za mamlaka ya kimungu, manake mapepo yatatuogopa, wagonjwa watapona, waliotesa watafunguliwa, wenye matatizo yatayayuka, wenye uvimbe, tukisema uvimbe yayuka, utayayuka. Lakini tukiwa ni watu wa kawaida na tukajichukulia kana kwamba na sisi ni watu tu wa kawaida, manake pale Mungu hataonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba Mungu anatamani ajue kitu gani unachokitamka wewe, ni kitu gani unachokiamini. Kama unaamini ya kwamba mgonjwa hawezi akapona, manake Mungu anajua imani kwako haipo, na yeye Mungu anasema kwamba kwa sababu amesema hawezi kupona, ni kweli haponi. Lakini Mungu akiangalia umebeba imani ndani ya moyo wako, unasema kwamba huyu mgonjwa, hebu nileteni hapa, nataka nimuombee. Ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kushuka sasa hivi na atamponya. Lazima mgonjwa anakwenda kufunguliwa, na Mungu anafanya sawasawa na unavyokiri kinywani mwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukafikiri wale wanaokiri, anaosema kwamba ninamwamini Mungu wangu hawezi akaniaibisha, hajawahi kuniaibisha. Yaani nikikuombea leo, kuanzia leo matatizo yameisha. Manake huyu mtu anaongea katika imani, kuna kitu amekibeba ndani ya moyo wake, kuna kitu anakiona ndani ya moyo wake, kuna vitu ambavyo amevishika, anaviona, na hivi vitu anaviamini, anajua haviwezi vikamfelisha, anajua hawezi kufeli. Na ndipo Mungu anaanza kufanya kitu, anafanya kitu, anaweka kitu. Unapogusa tu mtu hivi, kwa sababu umetamka maneno mazito, unapomgusa mtu hivi unakuta pepo linalipuka, kwa sababu kuna kitu umekiweka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba mmoja nisomee Marko 16 mstari wa 17.